Sasa una mba, sio hata umezitolea wapi?
Nimechafuka sana. Kuna mafuta nilipaka labda ndo yamenanili.
Itakuwa basi ikichanua nacho.
Taratibu.
Pole. Kiberenge huyo anakuja. Mimi simpendi huyu mtoto,
Haya, ngoja tusikie.
ndio namuogopa.
Unajua tunamwona.
Alafu unajua tunamwamini sana huyu mtoto eh?
Amna mwache, hana madhara.
Wow, dada zangu wenyewe wazuri wazuri. Naona mnasukana sukana. Nimewamisi.
Wewe tena. Haya.
Jamani, kwani wenzangu mmeshakula tayari? Mami mwenzenu hata sielewi bado.
Koma wewe tena ukome hapa, stori tukula huko kwa wanaokutumia huko.
Dada.
Dada na udugu na mie wewe.
Unasikia? Nenda hapo sebuleni hapo kwenye pochi yangu. Kaangalia kuna vichenchi chenchi humo, kanunue hata miogo.
Asante dada.
Nyo. Siku zote chakula cha shughuli ya kile mtoto nengeneka tu.
Jamani, usiwe na fikira hizo ndugu yangu. Jamani.
Ah, nisiwe nafikira hizo nini?
Sasa huyu si mtoto.
Kwa hiyo mimi nilimwambia hamna hapa, mimi mjinga, si ndio?
Basi yaishe.
Ningependa kauli mbiu yako ya kazi iwe usafi kwanza, kwa sababu watu wanapenda sana usafi, hasa wanapokuja maeneo kama haya. Wewe mwenyewe si unayaona, una lile eneo dogo ambao watoto wadogo wanaogelea, hawaruhusiwi watu wazima kuoga pale. Watoto kuanzia umri wa miaka 8 na kuendelea hivi wanaruhusiwa kuoga pale, 5, na hili ndio watu wazima. Lakini pia inategemea na kimo, unaona kama walivyotenganisha hapa. Yes. Na pale bembea kuna siku ambazo free kwa watoto kuweza kubembea pale, lakini siku nyingine zinakuwa wanalipia kiasi kidogo cha pesa. Zile ndio sehemu ambazo watu wanapumzika, wakiamua kuswim wana swim, na kama unavyoona pale kuna toilets. Kuna baada ya kuoga wanaenda kubadilisha labda nguo, kila kitu. Kuna upande wa wanawake na upande wa wanaume. Kwa unategemea ufanyaji kazi wako utakuwa mzuri wenye weledi, sawa?
Sawa.
Okay. Sasa basi mimi naona tuelekee maeneo ya juu ili kusudi uweze kuyaona maeneo mengine.
Sawa bosi.
Tuelekee.
Jamani, yaani wewe ustazi mganga umekuja kuniletea kazi au nimekuja kufa mimi kwenye ya maji ya bluu mimi ninavyoyaogopa? Mungu wangu, kila kitu cha bluu. Oh. Nakuja. Sawa boss. Mimi leo mtoto mama, huu TV toba. Mimi leo mtoto baba yako leo mbona nimepatikana?
Wewe binti.
Dada kama dada. Afadhali nimekuona unajua. Yaani maana hapa kichwa kilikuwa kinaniuma kichizi. Nawaza tutakula nini? Senti 5 kipande sina kakako leo.
Aka. Mimi leo huko sipo.
Wewe ukikipata jitetee.
Sasa sijakuelewa maisha nini hivi?
Sasa hapo usichokielewa kipi? Leo mimi sili ugali, nalipumzisha tumbo langu na ekaeka ya matonge. Bado tena hujaelewa?
Sawa. Lakini sasa dada, wewe sawa utajituliza na hivyo viepe vyako, leo umepata kazi, alhamdulillah. Na mimi kakako nitaishije leo sasa?
Jamani, sasa mimi ananihusu? Eh? Mimi tena mtoto wa baba yako, mimi. Yananihusu hayo? Aka, mimi hayo leo hayanihusu. Jitetee kivyako. Kama mimi ninavyoenda kujitetea kivyangu. Alafu usiseme tena hivyo vichipsi vyako, sawa? Toka umefanya kazi sijawahi kuona humu ndani ukaleta hata, yani hata siku moja umfuko kama niloleta mimi. Mimi leo siku yangu ya kwanza tu kufanya kazi. Nimeupiga mwingi. Nalipumzisha tumbo langu mwanamke na ikaeka ya matonge. Na kuonyesha wanaume upoje, kazi ipoje.
Sasa subiri dada. Ngoja basi. Kiukweli,
Mbona ucheshi umezidi?
mbona mimi nilivyokuwa napata vya kwangu dada, tuna share tunakula tu vizuri. Leo mimi nimepotea tu siku moja kidogo, wewe umebarikiwa. Situgawane tu kwa maskini dada.
Jamani. Hivi wewe ulimi, kwa hiyo nataka wewe ujifananishe na mimi sasa, si ndio? Ulimi wewe kunilinda na kunilea, hilo ni jukumu lako. Hata mwenyewe marehemu baba alivyokuwa hai alishasemaga hayo maneno, upo. Lakini hajasema Mima eti kwamba Mima wewe umlinde kakako ulimi. Hajasema kwa kweli. Ila alichokisema kwamba nikukumbushe ulimi na kuachia huyu mdogo wako Mima umlee na kumlinda. Halo!
Kwa hiyo vya kwangu vitamu, vya kwako ndio hivyo, au sio? Sikia mimi masubiri. Hizo leo tunakula wote.
Ah, wewe ulimi, wewe acha kushindana na watoto bwana mkubwa mzima wewe vipi lakini?
Karibu my sister.
Asante.
Wow.
Bro, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, za hapa.
Safi. Ulikuwa unakula nini huko?
Kwani?
Umenenepa.
Ah, mmeshaanza mambo yenu.
Inabidi tu bwana urudi mwili wako zamani jamani.
Sawa. Kwa kuwa umesema nani nipinge?
Mimi nitegemea utaingia alfajiri.
Ni kweli hata mimi pia nashukuru nimefika salama. Nashukuru sana.
Karibu. Karibu kula. Kuna samaki wako yule unampenda penda.
Mambo yangu hayo mwenyewe.
Tena una bahati sana.
Ya nini?
Unajua hapa mimi niko napanga majukumu yako hapa ya kazi. Ila pumzika kwanza. Kesho tukiwa tunaenda ofisini nitakupangia vizuri majukumu yako.
Da, brother, mimi nilijua nikifika napumzika hata kama mwezi rafiki yangu.
Hebu acha uvivu bwana. Kwa kazi gani hiyo?
Da, sema sawa. Nimechoka sana na kauchovu. Acha nikaoge and then nije nile.
Ah, sawa.
Ah, give me babe.
Karibu bwana.
Ah. Why?
Sawa sawa.
Ah.
Karibu sana. Yes. Hii ni sehemu ambayo tunaita VIP.
Yes, VIP. Kuna VVIP kule kabisa.
Okay.
Kwa vinywaji kule wanapata kabisa wenyewe, wanajihudumia wenyewe, unawekea tu kreti zao. Hello. Habari? Mzima kabisa. Ah, okay. Anaitwa Taima. Yes. Ni mdogo wangu.
Okay.
Mbali kuwa mdogo wangu lakini yeye ndo atakuwa supervisor wa hapa. Kwa hiyo yeye ndo atakayeratibu shughuli zote zinazofanyika hapa ofisini. Sawa, kwa hiyo nategemea ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu. Kwa sababu kama unavyojua wewe ni mzoefu kidogo. Kwa hiyo yeye atachukua maelekezo yote kutoka kwako, then na yeye ataendelea na majukumu yake.
Haina shida.
Ya, chochote kile ambacho kitakuwa tofauti basi yeye ndo utamuona.
Eh?
Yaani yeye chochote kile ambacho kitakuwa labda tofauti, maoni yoyote, kuna kitu labda kimeenda sawa, kijaenda sawa, huyu ndo muhusika.
Kwa hiyo huyu sio mfanyakazi, bosi wangu.
Ni bosi wako. Yes, exactly.
Sawa.
Yes, sasa mimi naomba niwaache. Nategemea ushirikiano mzuri kwenu.
Sorry, unaweza kunielekeza maeneo ya toilet?